Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai na uzima tukaendelea kuwepo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu na atusamehe makosa yetu. Tukiendelea kukumbushana katika masuala yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutazungumza ni namna gani wanandoa wanatakiwa waishi katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni vipi mume na mke wanatakiwa kuwa katika maisha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, uhilla lakum lailatu siyami rafathu ila nisaikum, tumewahalalishia usiku wa mwezi wa Ramadhani kulala na wake zenu. Hunna libasul lakum, hao wake zenu ni vazi kwenu nyinyi. Wa antum libasul lahunna, na nyinyi ni vazi lao hao wake zenu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa yeye ndiyo aliyetuumba na akatufahamu na akatujua madhaifu yetu, akaona atupe nafasi ya kuwa na wake zetu katika kipindi cha usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatumia jina la kusema kwamba mke ni vazi kwetu na sisi ni vazi kwao. Mtu yoyote atakayekosa vazi, huyu maanake atakuwa uchi. Utakapokuwa uchi utaadhirika. Kwa hivyo kukosa kuwa na mke wako katika usiku wa mwezi wa Ramadhani, manake inaweza ikakupelekea wewe ukaingia katika tashwishi mbaya. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda na kutuhurumia, akatupa nafasi ya kuwa na wake zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah akaendelea kusema, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, anafahamu Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba nyinyi mlikuwa mkizihini nafsi zenu katika kujitenga na wake zenu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo basi hakuna atakayekuwa ni mtu kusema kwamba yeye ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia njia ya kujitenga na mke wake au na mume wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali mtu anatakiwa awe karibu na mke wake au na mume wake katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa hili jambo la kukutana mume na mke nayo ni ibada na ina malipo yake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe karibu na wake zetu katika kipindi cha usiku wa mwezi wa Ramadhani. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.